Baada ya collaboration ile na Angela, ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na watu wengi waliipenda sana, lakini pia kipindi kile ukaribu wako na Konde Gang ulikuwa mkubwa sana mpaka watu wengine wakapelekea kusema kuwa AT atasainiwa pale Konde Gang. Lakini majuzi amekuja kuzuka maneno, Ibra anasema aliitwa chumbani na Harmonize, mpaka watu wengine wakaenda mbali kusema mbona AT naye tuliona kama vile alitaka kusainiwa Konde Gang. Vipi masuala kama haya yalichangia pengine labda yalikukuta mpaka kuona kuwa sistahili labda kuwepo pale?
Konde Gang ni sehemu moja hivi, yani ni nzito sana, to be honest. Haya mambo mengine ni ya kwa wao, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yani ndugu yangu anapaswa ayarekebishe. Mi siwezi kuzungumza vitu ambavyo vitaniharibia diplomasia na yeye. Wakati Ibra ameshaongea, ameongea vitu ambavyo vina uhalisia, walishamalizana. Labda ijitokezee siku nikosane naye, mimi nitazungumza ya kwangu ambayo sasa hayo nitakuwa nifunga kazi. Lakini mimi namshauri na nitaendelea kumshauri. Kuna kipindi tulitaka tuingie kama kwenye hitilafu kidogo na Hamo, baada ya kuwa anasema yeye ndo msanii wa kwanza kuimba wimbo unaitwa Zanzibar, ni kutoka kufanya research. Kwa hiyo ile ikataka kuleta, lakini mimi nikajiuliza, huyu role model wangu, yani amependa muziki kupitia mimi na kina Alikiba na wengine, si umeelewa? Siwezi gombana naye, kwanza nimemzidi umri, nimemzidi vitu vingi sana, umeelewa? Kuna vingine amenizidi, lakini kuna vingine vingi nimemzidi. Nimeweza kuja duniani kabla yeye kuja, kwa hiyo mimi nimeona mambo ambayo yeye bado hajayaona, na nimesikia ambayo yeye hajayasikia, na nimejifunza ambayo yeye bado hajajifunza. Kwa hiyo siwezi kugombana naye. Badala yake anapokosea nafanyaje? Nachukua nafasi ya kumrekebisha hata tukiwa kama watu wawili. Kwa hiyo haya mambo yalitokezea na mimi asingeweza kunisaini Konde Gang kwa sababu kwanza mimi nisingeweza kukubali. Hakuna lebo ambayo inaweza kunisaini mimi Tanzania, haina uwezo huo. Hata wa kifedha hawana uwezo huo. Kwa sababu unaweza ukawa na milioni 50, bilioni 50. Lakini mimi nikikwambia uwekezaji wangu wa bilioni 60 huwezi kukubali. Kwa sababu nitakupangia kile ambacho mimi nakijua hasa original katika promotion ili uwe kimataifa. Mimi siangalii ndani. Mimi naangalia global. Na mtu kupromote global ni ngumu sana. Wa Nigeria peke yao ndo huwaga wana succeed. Sisi kwetu ni ngumu, na ndio maana tunaulizana kila siku, kwa nini hawa hawaendi kwenye gram? Kwa nini hawa hawatoboi? Kwa sababu hawajaekeza kwenye global. Wamekeza ndani domestic tu. Kwa hiyo mambo yale yametokezea, wala haitaki tochi. Ndugu yangu nimeshamshauri sana, usiwekeze kwenye mapenzi. Huwezi kujita jeshi halafu ukawa vita yako inapigwa na mwanamke. Yaani utakuwa jeshi wa namna gani? Yaani tuwe na jeshi ambalo linapigwa na mwanamke nchi hii itakuwaje? Ekeza katika kazi. Lakini ni sehemu ambayo yeye mwenyewe ana feel na ni haki yake ya kupenda, unamwacha, si ushatoa ushauri? Sio msanii mbaya, ni msanii mzuri, lakini anahitaji bado tumsaidie. Muda mwingine pia kumwacha akapotea haipendezi, kwa sababu naye ni binadamu, anajisahaugi. Tunapaswa sisi kaka zake tumuelekeze. Sisi tumeingia kwenye mapenzi kabla yeye bado hajaanza kumaliza kusoma. Kwa hiyo mapenzi sisi tunayajua. Na mimi nimpa opportunity kabisa, njoo nikufundishe kupenda. Mwanamke anahitaji science kuishi naye. Hususan mwanamke kama kakuzidi umri, manake amekutangulia duniani, kuna vitu ambavyo yeye alivifanya wewe hujaanza kuvifanya, wewe unavifanya yeye ashasahau, kama unamkumbusha, hichi nilikifanya hichi 94. Yaani wewe ndio unakifanya huu mwaka. Sijui unanielewa? Sasa muogope sana, angalia kilichotokezea. Mimi niwaambie tu wanaume wote na wasanii wenzangu, muogope sana mwanamke ambaye unamtukana alafu hakujibu. Anaweza kaa na jambo kubwa zito sana kaliandaa kwa ajili yako, kuna mwaka akilifumua utatafutana. Na sisi tunajua kwamba pale kuna siri ambazo zipo zikitoka, ndugu yetu sitataka wapi. Lakini tutaendelea kumsaidia aekeze kwenye kazi. Mashabiki wake wapo wengi, wanahitaji kuona kazi anazozifanya. Sijui umeelewa? Ameshamwacha Ibra. Hata kama ni mimi mwenyewe nilikuwa kwenye lebo nilitoka. Hizi lebo sometimes zarudisha nyuma. Ibra ni msanii ambaye anazidiwa hela na mtoto wangu mimi. Hivi yeye anajisikiaje? Ni msanii ambaye anamiliki jinsi na fulana. Hajawahi kupata milioni 2 kama milioni 2 hii hapa.
Na akafanya show nyingi. Mama yake anaumwa mpaka anaanza kuomba kwa Watanzania. Wewe unataka still aendelee, ameshakuwa, ulikuwa naye hata ndevu hana, sasa ana ndevu, anaenda kwa familia yake, anampigia simu, namuuliza vipi, anatakiwa afanye show, afanye show, apate angalau 100,000, 200,000, maisha yaende. Unafikiri automatically mtu akili na haribu. Ingawa tunasema kwamba wasanii wanavyotaka kusaidiwa wanasaini, sawa? Wanasaini kwa malengo, kwa sababu ukimwambia kwamba tutakufanyia hili na hili na hili na hili na hili, hawezi akakataa, kwa sababu hata kivunja mkataba anajua bilioni 1 nitakuwa nayo. Mwisho wa siku anataka kuvunja, hana hata 200 kwenye kibubu. Kinachotokea nini? Lazima atakuwa na frustration, psychology lazima itafeli. Kwa hiyo Ibra ataongea vitu ambavyo vile ambavyo mlikuwa mnamuona na vizungumza, kwa sababu saikolojia yake sasa inampeleka kwenye hatari, inamuingiza kwenye hatarishi. Na mngelimuacha au ingeendelea, ingekuja kuvuta hata unga. Je, mngefaidika na nini?
Kipindi kama hichi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana anaposti picha pamoja na video ambazo anaonekana hayupo sawa kimapenzi, mfano kama vile kuchoma maua, kuandika ujumbe ambao unaonyesha kuna kitu hakipo sawa. AT, kipindi kama hichi unamshauri nini Harmonize?
Awache, atulie. Yaani shida ni moja, anaweza kurai. Unajua kuhonga Harmonize anaweza, lakini kurai anaweza? Unajua mwanamke, sio kila mwanamke au wanawake wote sio kama wanapenda kuhongwa. Utampa gari, hiyo umemhonga, lakini unatakiwa umrai aweze kuithamini hiyo gari. Kwa mwanamke anahitaji umrai, na kurai ndiyo mapenzi. Asiyejua kurai hajui kupenda. Sasa mwanamke lazima umrai. Ushamtongoza kakubali, mrai ajue kwamba wewe upo kwa ajili yake. Kuna namna ya kuishi naye. Hii yote science inamhitaji. Kwa hiyo ndugu yangu usipitie mazito bana, mimi brother yako nimeshapita hapo. Hapo ulipo wewe tushapita. Sisi tushajiteka nyara wenyewe vyumbani. Narejekea na visu kabisa nitakuua, lakini ni mimi mwenyewe najiambia hivyo kwa sababu mapenzi tu. Sasa kuchoma maua, yani usije ukachoma nguo na nyumba, utajipa hasara. Mapenzi ndivyo ya jinsi yalivyo. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye hali hiyo unatakiwa kwa vipi? Atutafute, utamsaidia. Mbona mimi ni kakake tu, sinaga noma. Mimi nichapita huko. Mimi mwanamke kama Kajala ukinipa naona kama unampa mtoto wa shule tu, wa shule ya msingi. Simple kabisa. Hana gharama yule. Yule unamtengenezea misingi kwanza, sikuombe hela. Mwanamke ukimruhusu akuombe hela, yani wewe ndo unamtia ulemavu wa akili. Muwezeshe awe na maisha yake, ajue thamani ya 200 na ugumu kutafuta 200. Halafu mpe muda wako kwa ajili yake, autumie yeye. Popote atakapokwenda ajue kuna mwanaume muda wake amenikabidhi mimi na siwezi kuutupa. Sio kwamba eti umpeleke Dubai, huo ni upumbavu tu. Sijui umeelewa? Mwanamke hahitaji kupeleka Dubai. Mwanamke yale usijihangaishe kumpeleka Dubai. Mwanamke mpeleke pale kwenye roho yake anapopawaza. Wanawake wote wana future zao katika vichwa vyao. Wanawake wote wana matatizo katika vichwa vyao. Angalia matatizo gani ambayo yanamkabili namba ya kwanza. Atakwambia labda familia yangu mimi ina shida, hawali. Kama una milioni 10, mpe milioni 10, mfungulie duka kwao, waambie wazee wako wauze ili hapa, utakuwa ushamuondolea stress, ataanza kudili na wewe kwenye mapenzi. Sasa unamnunulia gari milioni 300, pesa zote hizo, si utoe milioni 10 tummalizie matatizo. It's very simple, unahangaika nini? Na kutoa hela kwa mwanamke unaopenda sio kutupa. Ni umewekeza. Kwa sababu mwisho wa siku wewe unataka furaha ya moyo, yeye ndo akupe. Kwa hiyo umewekeza. Tumeelewa? Sasa hivi vitu vinahitaji watu wanaelewa.
Okay.
Lazima, yani lazima. Kwa hiyo aje tu, aache tu. Amo. Achana na kuchoma choma maua, acha kuwapa watu faida wa Tanzania kama una shida ya mapenzi bana. Mapenzi sio shida, wewe una shida ya hela ndio maana unazitafuta. Shida ya mapenzi. Tulia chini, nifuate kaka yako, nikupe chini darasa afu uone utakavyo perform vizuri yani kwenye mahusiano. Shida nini? Hata sisi tushachika, tulijifunza tulipoachika. Hawa wanawake, Hamo ni Muislamu. Anajua kabisa katika Qur'ani kuna Suratun Nisai. Sura amezungumzwa mwanamke tu, na ndio maana wakijipamba wanapendeza. Hajazungumziwa mwanaume. Kwa hiyo ni science, mwanamke anahitaji science, ni nani na yupoje. Mwanamke ni jasiri. Mwanaume hawezi kuingia leba. Kuzaa ni issue kubwa. Wanaume hawawezi kwa sababu hatuna ujasiri wa kuzaa na hatuna uwezo wa kuzaa. Simuelewa? Mwanamke anaweza kaficha siri akakupa watoto watano na wote sio wa kwako.
Na kila mtu ana baba yake, lakini wewe ndio ulioa na unaamini watoto wako. Ila mwanaume akiwa na mtoto nje ya ndoa hawezi oa mwanamke amwambia, lakini unajua kuna siku moja nilifanya makosa nikawa na mtoto. Lazima useme. Ila mwanamke anza sikwambie.
AT, kati ya Diamond na Alikiba ni yupi ana vigezo vya kuwa mfalme wa Bongo Flava?
Aliyemkuta mwenziwe, aliyekutwa hivi. Akitoka rais wa Urusi kuja Tanzania anakuwa rais wa Urusi nani rais? Mama Samia au Putin?
Kwa hapa Tanzania
Akija hapa Tanzania.
rais si bado ni Mama Samia?
Basi ndio hivyo, si alimkuta kwenye Bongo Flava Alikiba. Basi ndio mfalme. Mbona vitu ni simple kabisa, wala hanaga shida.
Kwa hiyo hata kwa wale vijana ambao wanakuja kwenye singeli na kumbuguzi kidogo msaga sumu, bado hawana sumu yoyote ile.
Bado ataendelea kuwa Msaga Sumu, ndio mwanzilishi na ndio atakuwa mfalme Msaga Sumu. Watakaobakia watabakia tu ni ndugu zake wa mfalme. Sijui umeelewa? Ni kama mimi jinsi ilivyo. Ukija kwenye mduara kwa upande sisi age yetu sisi hivi utaambiwa tu AT kwa sababu ndio mtu ambaye pia nimepata tuzo kwenye mziki wa mduara, hakuna mtu mwingine. Hata akipata mtu yote sasa hivi bado still mimi ndo rekodi yangu ni mtu wa kwanza. Kwa bado nitaendelea kuwa mfalme. Vitu vyote vitakuwa vimenikuta. Yaani vitu very simple, yani vitu vingine havinaga mtu kuja kucomment matusi wala nini. Viko very open na mifano yake ni halisi. Sijui umeelewa? Shetani alimkuta Mungu. Na ndio maana Mungu ataendelea kuwa Mungu. Kwa hiyo shetani atabaki kwa shetani tu, basi ni hivyo tu. Sijui umeelewa? Sasa ni vitu ambavyo vinatakiwa watu wawe wanaelewa. Hata sisi wenyewe. Sawa? Kwa nini anakuwa anatucontrol shetani? Tumemkuta. Ndio maana anatutia wazimu. Watu wote duniani bilioni 1 tunahangaika na shetani tu. Ibilisi, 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 wa ibilisi ni wa chuma. Lakini tumemkuta ana kila namna ya maisha ambayo kaishi yeye mwanzo kabla yetu. Sijui umeelewa? Na huyo huyo ndo aliweza kumcontrol Hawa, Eva, akafanya lile ambalo watu wanaona halikupaswa tukaja duniani. Ndio leo tumezaliana mpaka na Mwijaku hapo, vurugu tu, pirika. Ukilala kasema, ukiamka kasema, ukiuliza kasema nini hakijulikani. Hivyo hivyo tu na yeye anakwenda. Na Mwijaku. Sawa. Doto hajawahi kuwa chawa. Doto Magari mimi nimeishi naye Kinondoni na mshikaji ambaye alikuwa ni mtu tu wa kawaida. Doto Magari ameshapita mambo mengi ya kihuni ambayo wahuni wengine hawawezi kuyapitia. Sio, umeelewa? Kuongea ndio asili yake Doto Magari kabla hata kujulikana kwenye mitandao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo pale yupo kwenye asili yake yatokea zamani Doto Magari. Kwa hiyo anachofanya yeye anafanya tu ile hype sasa hivi kwa sababu ya mitandao jinsi ilivyo na changamoto, na anaonesha kile alicho nacho asili yake. Lakini Mwijaku ndio chawa. Mtu ambaye alisoma digrii zake za mambo gani alafu kwenye mambo ya watu wengine, yeye ndo ameleta uchawa kwenye mambo ya watu. Yuko kwenye kitu ambacho sio asili yake. Simuelewa? Na hii si nazungumza hapa itamfikia na Watanzania itawafikia. Alikataliwa na marehemu Ruge. Alikataliwa mpaka Clouds alikuwa pigwa marufuku asiende pale kipindi Ruge yu hai. Hata show ya Harmonize ya Village Palm, uliza, alizuiliwa asiende kwenye ile show na bosi wake Hamo. Walizuiliwa watu wawili na mwenziwe anamjua yeye nani. Sijui umeelewa? Kwa sababu gani? Nyinyi mnaweza mkamuona ni mkubwa kwa sababu anapiga makelele. Mimi mwenyewe naweza kuongea kama vile bro. Lakini naangalia heshima yangu na watu. Kuna vitu sipaswi kufanya. Kuna vitu napaswa kufanya. Yeye kuna time anafanya vitu ambavyo hapaswi kufanya. Kwa mfano kama sometime anamzungumzia Diamond kwa ubaya, anamchukulia kama ni mdogo wake, amemzoea, anatoka naye. Lakini anashindwa kuelewa kwamba yule jamaa amewekeza kwenye brand, ametumia hela nyingi sana. Anaweza kasema Mwambino nyimbo mbaya. Yaani mtu ametumia muda wake kurekodi wimbo, yeye mwenyewe kuimba hawezi. Anachoweza ni kujamba tu. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Anakwenda anazungumza. Mimi ndo mtu ambaye nilibishana naye kwenye swala la elimu. Na nafikiria kama hajui labda nimfahamishe. Mimi ndo nilimtilia kimavi mpaka leo ukaona waziri mkuu anakuambieni watu wa degree waende zao VETA. Kwa sababu serikali inaangalia watu waliosoma kwenye category zao, wakiwaona wanaishi maisha ya kipumbavu, wanaona kumbe upumbavu bado huko mpaka kwenye hadhi ya elimu hii. Kwa hiyo hawa wanahitaji tena kutafuta jambo jingine la kufanya.
Sasa hivi uko na degree unaonekana tu, uko na degree kama wewe unaonekana sasa na mtu mwenye mchicha tu. Yaani wewe unatafuta pakula. Sasa heshima elimu ondoka. Kwa hiyo kama alikuwa na elimu, alikuwa afanye mambo yanaendana na elimu. Baba Levo hajasoma lakini anaenda kugombea ubunge. Sijui unaelewa? Yaani sometimes kusoma ni utashi. Hayo yule Baba Levo. Angalia Baba Levo maisha anoishi. Ana maisha ya kumzungumza, anaweza akamzungumzia Diamond, akamzungumza Harmonize, lakini kwenye engo nyingine unajua za utani, kesho yake anakuja hivi, wanabishana hivyo. Lakini the end of the day unaona leo anaweza kugombea ubunge, anajenga nyumba kubwa sana. Hana elimu. Baba Levo ukizungumza naye Kiingereza maneno matatu akiyafahamu ushukuru Mungu. Lakini maisha sio Kiingereza. Maisha ni upeo. Baba Levo ana upeo mkubwa wa kimaisha. Na mtu ambaye pia yuko loyo sana. Sijui unanielewa? Sasa ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo machawa amekuja kuharibu muziki. Wewe unawezaje kuzungumza mambo ya Alikiba? Mfano mdogo. Huwaga sometimes unazungumza mambo ya Alikiba. Yule amjua Alikiba, sisi ndo tumekuwa na Alikiba. Mimi na Alikiba ni brother, tumekaa pamoja. Yaani tuna mambo mengi sana. Mimi nina picha toka yani naanza kukua na balehe na Alikiba. Yule pale picha zote za Alikiba akiwa Alikiba mkubwa. Kwa hiyo sio mwanafamilia. Kwa hiyo sio mtu ambaye Alikiba atafikwa na shida za kuadhirika atazivaa kama nitakavyozivaa mimi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo hata sometime tunamsaidia Ali. Punguze huyu asipande pande sana kwa sababu pia anaweza kaja akamletea hitilafu baina yeye na watu wengine. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo yapo, machawa amekuja kutuharibia. Wao wanatakiwa wazungumzie maisha yao. Sio kuzungumza maisha ya muziki. Unazungumza mambo ya muziki wakati wa muziki mwenyewe hujui. Sijui umeelewa? Unazungumza kipindi, kuna kipindi alizungumza kuhusiana na ili nikera sana. Mpaka nikasema huyu jamaa yani sijui tumfanyeje. Alikuwa anazungumza mambo ya Zuchu. Kwamba Zuchu anazini na Diamond, anamwambia Bi Hadija, mwanao anazini. Unamwacha mama. Wewe Bi Hadija anakuzaa huku anacheza reggae. Unawezaje kumsema Bi Hadija kwa mwanao? Manake unafundisha nini familia ya Bi Hadija? Kwamba hajui kulea? Na babake Zuchu kwamba anaharibiwa mtoto wake, kwamba mamake hana malezi. Ni fitna unaingiza katika familia ya watu kwa domo lako tu baya kuongea ongea ovyo. Halafu baadaye unakuja unaomba radhi. Unaomba radhi ushamwadhirisha mtu mzima. Hasa hiyo ni nini? Kwani unaingia kwenye maisha ya watu? Sijui. Sasa huu uchawa ni mbaya. Unakuja mtu mpaka anaingia kwenye maisha ya mtu binafsi. Haya, yeye alimtokea yeye. Alikuwa na issue na Menina, mbona watu walikaa kimya? Kafanya sijui issue gani, juzi imetokea issue watu wameenda kumnyoa mtu na nywele na kioo. Hata kama ni video ya zamani kidogo. Yale ni nini yote yanatokea yale? Anafanya nani? Yeye sio anazini pale. Sasa haipendezi. Ukijiona wewe una yako, hata kama watu hawayajui, usizungumze ya wenzio. Nyamaza, watu unaweje kustiri ya kwako. Hamna binadamu perfect, wote sisi tuna matatizo tu. Tuna mambo yetu kibao ambayo ya ovyo ya ovyo, lakini tunapata stara kwa sababu hatuwazungumzi ya watu kwa ubaya. Tujifunze kutumia mdomo kwenye matumizi sahihi. Mdomo haukuwekwa na Mwenyezi Mungu kwa kuongea chochote tu kile. Kuongea mambo ambayo yana heshima. Kwa hiyo chawa yupo, anakuja, analeta vurugu. Anaweza akazungumza vitu vya rais, vya Mama Samia. Hujui hata policy, hata sera hujui. Kama sasa hivi hapa imetokezea issue wa Kenya. Wanazungumza kuhusu Mama Samia. Mama Samia hujachaguliwa na Watanzania. Watu wote wameshindwa kupeleka point. Juzi mimi nilikuwa kwenye magrupu na Kenya, nimewapa point wenyewe wakasema, da, I say Mama Samia sio kama hajachaguliwa na Watanzania, sio kweli kama hajapigwa kura. Mimi nakataa. Nakataa mwanasiasa yote, mimi nakataa. Nchi hii sheria yetu, katiba inasema hivi, atakayegombea urais wa Tanzania atakuwa na mgombea mweza, utapaswa wapigie kura wote wawili ili wachague. Sasa zile kura ambazo zilipigwa kwa Magufuli na Mama Samia, zile za Mama Samia sasa anapewa nani? Zilikuwa sio kura sasa zile. Na katiba inaruhusu kama ataondoka rais, makamu ndo atashika nyadhifa. Sijui unanielewa? It's very simple. Sasa sisi tunaishi kwenye katiba. Kwa hiyo pale kwa tungemweka nani pale atusimamie? Kwa hiyo tungemweka tusimamie Harmorapa.
Au sio? Sasa ni vitu vidogo tu ambavyo watu wanahitaji tu kusema kwamba mama akapigiwa kura, kwa sababu ukimchagua rais wa Tanzania unamchagua na mgombea mwenza, ndio kura hizo za kwao. Kwa hiyo mama pale naye alikuwa na kura zake. Kwa hiyo baba baada ya kuondoka mama kakaa. Kwa sababu gani? Kura zake alishapigiwa akiwa na mgombea mwenza, kwa hiyo anachukua nafasi, na katiba ndivyo inavyosema. Sasa mnataka kura gani nyingine? Kwamba mnataka kura au mnataka kula?
Hilo ndio jibu sahihi kwa wale Wakenya wote wanaopiga kelele kwenye mitandao.
Of course hiyo.